Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ayoma TV? Ikiwa ni asubuhi nyingine tena, Jumatatu mpya kabisa, safi kabisa, murua, tupo katika kijiwe cha magazeti kukuletea vichwa vyote vya habari vilivyoainishwa katika siku ya leo. Mbele yangu nina gazeti la Champion likiwa limeandika Morrison avutwa nje Simba, mastaa kibao wamaliza mikataba, uongozi kimya, Yanga Mayele atetema kwa Prison, Nabi aongeza mzuka Yanga kuiwa Tanzania Prison. Katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe lina ripoti Simba hesabu kari, Boko aanza kutupia, Kibu Inonga waizamisha Ruvu, Yanga na wawili wapya, yupo Mkongo mchana nyavu. Kumekucha, Yanga yanasa beki wa Fieri, ni fundi wa kumwaga maji, Aucho atajwa katika dili. E bwana, mbele yangu tupo na shabiki, lakini sijajua ni shabiki wa timu gani, atajitambulisha. E bwana, mambo vipi?
Safi, iko poa.
Niko poa kabisa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club.
Gazeti la Championi lina ripoti kwamba Morrison avutwa nje Simba. Morrison avutwa nje Simba. Hii ina maana gani?
Hii ina maana kwamba Morrison kutokana na hatima yake ya kuonekana yeye ni mkorofi katika klabu ya Simba, anathibitishwa kuwa anataka kuachwa kwenye klabu ya Simba kutokana na matukio yake ambayo klabu ya Simba imemchoka kiukweli.
Ni matukio gani hasa ambayo Morrison anayafanya mpaka Simba wanasema wanamvuta nje?
Unakumbuka mechi ya juzi ya Simba na Yanga?
Nakumbuka.
Ile mechi baada ya kuisha, Morrison alikuwa anazomewa na mashabiki wa klabu ya Yanga. Hatima ya mwisho ikionekana yule Morrison kumfukuzanisha yule mshabiki wa Yanga Africans na kwenda kumpiga bisibisi ya nani kifuani. Kwa hiyo mpaka vile hatima ya mwisho kaenda kule kwenye klabu kapewa adhabu, lakini bado anaonekana hatima ile anaendelea nayo. Kwa hiyo wana hatima ya kumwacha Morrison kwenye klabu ya Simba.
Lakini unaliona gepu la Morrison pindi Simba itakapomwacha litakuwa ni kubwa kiasi gani?
Ni kweli Morrison ni mchezaji mzuri, ila kuna ambao mtu asiolifahamu, lakini klabu kama klabu, hata kama wewe ni mchezaji mzuri, lakini endapo unayafanya matukio ambayo klabu haipendezana nayo, hawawezi wakafurahishwa na kile ambacho unakifanya, japokuwa una kiwango kizuri kwenye ile soka.
Sawa, Morrison anavutwa nje Simba, lakini jana tunaiona Simba ikifanya vizuri, ambapo gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaripoti kwamba Boko aanza kutupia, Kibu Inonga wazamisha Ruvu. Boko ameanza kutupia likiwa ni bao lake la kwanza kabisa kwenye msimu wa NBC, ndio anaandika bao la kwanza. Je, tunamuona Boko akirudi katika nafasi yake kwa mechi hizi 9 zilizobaki?
Boko ni mchezaji mzuri ila ameshindwa kupata nafasi kwenye klabu kuitumikia mara kwa mara, lakini Boko ni mshambuliaji mzuri sana, ila kwa msimu huu kikweli hajapata nafasi ya kwanza mara kwa mara, ila ni forward mzuri ambayo anategemewa hata kwenye timu ya taifa pia.
Unahisi tatizo liko wapi? Ni kwamba kiwango kimeshuka au mwalimu mbinu zake hazifanyi kazi kwa striker huyu?
Inawezekana mwalimu kwenye formation yake, yani ya kikosi, uwaga kocha anapanga kikosi kile ambacho yeye anaridhika nacho, labda akiona perform yake kwenye mazoezi ya perform. Kwa hiyo kwenye kikosi cha kwanza aweza kuanzisha mara kwa mara.
Lakini kwa aina ya goli ambalo jana amelitupia kimiani kwa Ruvu Shooting, unamuona Boko akianza katika first 11 ya Simba Sports Club?
Anaweza kumshawishi mwalimu akampa nafasi ya kwanza kila mechi ambazo zimebakia, maana zimebaki mechi 9. Inawezekana akamshawishi kocha akawa anamwanzisha mara kwa mara hizi ambazo mechi zimebakia.
Lakini jana tunauona ubora na umahiri wa bek machachari wa Simba Enoch Inonga ukizidi kuimarika, na jana ameanikiza bao lake la kwanza katika ligi ya NBC. Hili unalizungumziaje, kwamba kiwango kimezidi kukua au ile ilikuwa ni bahati nasibu yeye kutupia bao katika nyavu za Ruvu Shooting?
Hapana, sio kama ilikuwa bahati nasibu. Yule Inonga ni beki mzuri na huwa anacheza kwenye timu kutokana na ile timu ilivyo, anacheza kwa jitihada zake, na ndio maana hata pale anapokosea anajitahidi ajisahihishe. Angalia jana ambao ile forward yule wa Ruvu Shooting alitaka kumwacha, lakini akajisahihisha yale makosa yake, akaomba radhi, na maana pale alijua kabisa ameshakosea. Kwa hiyo ni Inonga ni beki mzuri. Kwa hiyo hata kama jana amefunga goli ni kawaida, kwa sababu yeye anauaga anaenda kule mbele, anatoa mashambulizi, akishatoa mashambulizi anakuja tena anakaba. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri pia.
Tukirudi katika gazeti la Champion limeandika kwamba mastaa kibao wamaliza mikataba, Uongozi kimya. Tunaona picha ya Pasco Saji Wawa, tunamuona Chris Kope Mutshimba Mugalu, tunamuona Meddie Kagere, lakini tunamuona Babu Onyango. Mwisho kabisa tunaona Aishi Manula, kwamba hawa wanaonekana kumaliza mikataba yao Simba Sport Club, na uongozi pia umewakalia kimya. Je, hauoni kwamba Simba inaachia watu muhimu katika timu yao?
Inawezekana akawacha watu muhimu, lakini wakapata watu muhimu zaidi ya wao, na inawezekana pia hao wao ambao wamemaliza mkataba wao wanaweza wakazungumza na viongozi wakaongeza pia mkataba wakaendelea kuitumikia Simba Sport Club kama miaka ya nyuma iliyopita.
Sawa, tunaona hapa kuna picha ya Aishi Manula. Huyu amejizorea umaarufu kwa clean sheet alizowahi kuzifanya, lakini pia ndio tunajua ni safu namba 1 ya magolkipa katika klabu ya Simba Sport Club. Unamuona ni nani hasa atakayekwenda kukaa pale langoni pindi Aishi Manula atakapokuwa hayupo ama Aishi Manula atakapokuwa hayupo?
Hayo ni majukumu ya viongozi wenyewe wa klabu ya Simba, kwa sababu wanavyotaka kumwacha mchezaji, labda kuna mchezaji mwingine ambao wameshaongea naye ni ambao mwenye uwezo zaidi hata na yeye, au labda inawezekana hizi ni taarifa labda zisiwe za kweli, lakini wakamwongeza mkataba akaendelea kutumikia Simba Sport Club, au licha hivyo akaachwa kweli akaongeza akapatikana mwingine zaidi ya yeye. Kwa hayo yote yanawezekana.
Naam.